Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana kwenye interview ambayo Esma aliweza kuifanya, aliweza kuzungumza swala moja kwamba Malaika, mke wa Ricardo Momo, Ricardo Momo aliyeingia katika vita na Zari Bosweli.
Ricardo Momo. Yeah.
Huyu Malaika bwana, unaambiwa kipindi Esma sasa anasema kwamba kipindi anaumwa yupo kitandani amelazwa,
Yeah. Sawa sawa.
Malaika alikuwa anatoka na Msizwa. Malaika akaanza kutembea kimapenzi na Msizwa, sio kutembea barabarani, kutembea kimapenzi, wanatoka kimahaba na Msizwa.
Msizwa. Na Msizwa. Wanatoka kimahaba. Wanatoka kimapenzi. Maana
Hilo jambo Esma akaumia sana, wakawa narudi mpaka usiku wamelewa
Wako ndui. Yani wako, yani mtu haeleweki, yani anaongea vitu vya ajabu ajabu, watu wamelewa.
Akaanza kusema jamani, nini hiki? Wakipata wakati huo huo Esma yupo kitandani. Manake sasa hapa alikuwa anatoka tuseme ni kwa haraka haraka tuseme ni mtu na dada yake.
Na, nani?
Ni mtu na dada yake.
Kwa nani? Kwani yule si wifi yake?
Yani manake ni hivi. Sawa. Esma yule si ni wifi yake.
Yeah.
Msizwa ni mume wake. Manake huyu ni mtu na dada yake sasa.
Kishikaji yani.
Si ndio yani kwa kwamba yani hapa ule undugu unakujaje?
Haupo. Maanake hawana haupo.
Undugu haupo, lakini ukitaka kuunganisha relationship yao ni mtu na dada yake.
Kama mtu na dada yake.
Au sio?
Sure.
Kwamba wote wameolewa kwenye mji, yani wote mmoja ameoa mmoja ameolewa.
Ameolewa. Kwa maana yake Huyu hapa akawa anamchukua mke wa Ricardo Momo, Msizwa.
kwenye mji mmoja. Momo. Kwa Msizwa.
Ambaye ni wifi yake na Esma.
wifi yake na Esma. Yaani sasa na kwamba wewe uende ukaoe sehemu.
Yep.
Umkute kaka wa yule mwanamke ambaye umemuoa ameoa, wewe uanze kumchukua mke wa kaka wa shemeji yako, Kaka wa mke wako.
Shemeji yangu, okay. Inakuwa kitu ambacho sio kabisa. Mpaka Esma akwambia wakapelekana mpaka South.
Wakapelekana mpaka South kwenda kula bata.
Na Ricardo Momo wakati huo yuko wapi?
Sijui. Sasa Malaika baada ya kusikia hilo swala akaja akaulizwa na huyu shabiki hapa kwenye page yake Instagram, amepost tu picha yake safi akiwa huyu ni mwana Simba huyu.
Yeah.
Wakiwa uwanjani pale wana check Simba.
Okay.
Sasa huyu hapa akaja akamwambia kwamba kumbe wewe ni nanili, yani mtu fulani ambaye anadanga. Sasa unajua tena jina ambalo sio.
Yeah.
Sasa anasema kwamba kumbe wewe ni kama vile mdangaji tu. Sasa nimeweka tafsida.
Umepunguza ukali wa maneno.
Nimepunguza ukali wa maneno.
Sure.
Anasema kumbe wewe unatembea na Msizwa kwa tamaa zako, unafeli wewe. Anasema unamuonea Esma kwamba ana faidi, au sio? Anasema uso wako mbaya hauna haya.
Kwa watu wamechukia baada ya kusikia mke wa Ricardo Momo, Malaika yule alikuwa anatoka na Msizwa.
So huyu hapa anasema, kwa hiyo unaona Esma ana faidi.
Kipindi kile. Ukabidi nawe upite naye.
Ukaona nawe upite naye Msizwa.
Kwa ulisikia kwamba Esma kaolewa na tajiri, na ukabidi na mimi nijisogeze kwa tajiri.
Upite naye. Malaika akaja akasema shika adabu yako. Mdangaji ni wewe mwenyewe. Huyo alokuambia habari za kifedhuli arudiane tu na baby daddy wake, aache kuaminisha watu uongo usiokuwa na kichwa wala miguu.
Kwa maana yake arudiane na Petit na baby daddy wake, si maana yake alioza naye
Maana yake kwamba aliyekwambia hayo hizo habari za kifedhuli arudiane tu na baby daddy wake, aache kuaminisha watu uongo usiokuwa na kichwa wala miguu.
Dunia ni mengi sana.
Maana yake kwamba Esma asianze kutafuta sababu, alitembea na Msizwa, sijui nini, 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 sijui nini, nini.
Lakini sikumwambia.
Esma anadai ya kumwambia. Sasa huyu hapa anasema arudiane tu na petimani wake, asianze kuleta maneno mingi.
Akumwambia. Kwa maana yake arudiane naye ili yeye abaki aendelee.
Yani kwamba ile yani huyu yeye anaona kwamba Esma ile anachukulia kama gia ya kutoka kwa Msizwa ili arudi kwa Petit.
Katafuta ya okay kwa Msizwa Lakini Esma anakuambia mpaka chati zile chati za Malaika na Msizwa aliziona za mahaba.
Avujishe sisi tu. Avujishe tuwaletee wana Together.
Maana yake ilikuwa ni kitendo cha huenda ali screenshot akajitumia kwenye simu yake, zinaishi mpaka sasa anazo.
Avujishe tu.
Siku akizingua si nini nini zinaanikwa.
Asa tupe.
Kashaanza kumbishia Malaika na bishi. Sasa huenda Kikaje kanuka.
Kwa sababu Malaika anahisi kwamba huyu Esma anataka kuchukulia eti hii ndio iwe moja kati ya sababu, Malaika alitembea na Msizwa, mimi sasa simtaki tena Msizwa, ngoja tu nirudi kwa Peti.
Na mume wangu.
Kwa hiyo unamwambia wewe rudi tu kwa Petimani wako, usianze kusema oh sijui nini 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 nini.
Unajua jana aliulizwa Esma kwamba unamaanisha na Ricardo Momo anajua? Asema yeah, ofisini wanajua. Familia wanajua.
Familia ya nyumbani
Wanafahamu kwamba mke wa Msizwa, mke wa Ricardo Momo ambaye ni Malaika alikuwa anatembea na Msizwa.
Ya Msizwa.
Na Msizwa ambaye alikuwa ni mume wa Esma kipindi hicho. Mapenzi hawa si hivi ni mwanaume au mwanamke? Kwanza ni jamani.
Najuta.
Wote sijui aliyemwanza mwenzie atakuwa ni mwanaume kitamaduni za Kiafrika. Alafu mwanamke kama ni kweli
Inawezekana mwanamke pia
anataka doo, anataka pesa.
Anataka dola, madolari.
Mimi nataka pesa kutoka kwa Msizwa. Nasikia anamiliki mabia kutosha.
Lakini kama Malaika ni moto.
Na ni mzuri, ni mzuri sasa, lakini Ricardo Momo, Don Fumbwe,
Musalimie mkubwa Fela.
Kindoki, uko wapi brother? Sasa unajua kama Esma yule ni ndugu yao Ricardo Momo. Alafu akawa ameongea kweli, akaongea kitu kama kile, si maana yake anakuwa anamdhalilisha brother zake.
Eh?
Sikumdhalilisha brother zake. Kwamba mke wake, yani unaanza kuchukuliwa mwanaume, unachukuliwa kwamba mwanaume kumbe yule hana mchongo wote yani. Yani mpaka mke wake alikuwa anatembea na mambo haya mazito sana. Nashinda hata kuongea ndugu yangu kwamba Esma
Bora hata angekuwa anachukuliwa hata na Jux.
Bora hata mtu mwingine afu kuliko hata mtu wa ndani.
Hata Ommy Dimpoz.
Ila
Au hata angechukuliwa hata na Baba Levo.
Sasa mtu wa ndani kweli mwanangu.
Baba Levo naye ni mwanafamilia bado.
Bado naye ni mwanafamilia.
Hata labda angechukuliwa hata na Uchebe.
Yani Uchebe naye changamoto. Naye bado ni mle wa ndani yani. Wewe yani wale bora tokee mtu hata mimi hapa mimi sijulikani, nikamchukue Malaika. Yani nasema kuna mshikaji mmoja hivi nasikia si anafanya kazi gani yule, lakini Msizwa anamchukua, anajua mimi ni mume wa Esma. Alafu tena bado unajua kwamba yule mke, yule mwanamke na Ricardo Momo ni wa shemeji yangu. Alafu tena unamchukua. Msizwa.
Inawezekana hapa aliyeanzwa ni mwanaume.
Msizwa sasa kama
Kwa sababu labda yeye, mimi nahisi Msizwa sidhani kama mtu anaweza kawa na ujasiri hivi kwamba je kitokea akamwambia mke wangu au akamwambia hata Diamond shemeji yangu au akaenda kumwambia mume wake, alafu Ricardo Momo akaenda kumwambia Esma au Ricardo Momo akaenda kumwambia Diamond kwamba Msizwa ananitongoza.
Kwa uone hisi aliyeanzisha ndo alianza kumtext kutoka DM na kuona siku napendeza tajiri wangu, naambie basi nipata ya soda jamani.
Itaficha wapi? Mimi nahisi ni Malaika. Soda inaingia $100.
Unakuwa tu Msizwa akawa na moto. Msizwa sasa cheki dola 100 anaifanyeje? Huenda walianza tu michongo michongo yani.
Kwa unamwamini Esma kwamba Msizwa ana hela?
Alikuwa na kipunga.
Wewe?
Mimi naamini sasa ile proposal mimi ndo ilinichanganya kabisa. Bosi, Bosi unaandika mambo ya proposal kweli? Una hela zako?
Lakini mimi naamini Msizwa ana hela. Yaani mimi.
Bado naamini ana kipunga. Acha tuje tuone tukio anakuja kulifanya. Mimi naona hivi anataka kuja sina. Nakuja tena dawa hapo mimi muda sio mrefu nakuja kufanya mchongo yangu.
Na unaongeza Msizwa lonji nyingine.
Anaongeza kitu kingine tena. Wacha tuone. Sisi tusiongeaji sana. Tusubiri tuone.
Nakwambia Esma anaweza kuwa amechangana na lori la hela.
Esma mfanya biashara yule, asha yule Mpeti yupo, mfanya biashara, maisha yanaendelea kama kawaida. Yaani mimi naamini tu maisha yatakuwa poa kwake.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.